Naam, karibu tena zaidi kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, niruhusu nianzie eneo la Changara kule Teso. Changara kule Teso, ambapo inasemekana kwamba mwanasiasa mmoja wa hapa alishtua washirika katika kanisa la hapa alipodai kuwa waganga walimtapeli pesa nyingi huku akimpa ahadi za uongo. Jamaa huyo alifichua hayo alipohudhuria ibada kwenye kanisa moja eneo hili. Jamaa alielezea waumini jinsi waganga walimuitisha zaidi ya shilingi 350,000 za kumsaidia ashinde mchujo ambao hakufaulu. Na baada ya kushindwa kwenye uteuzi huo wa vyama, Polo aliamua kuwa mgombea huru huku akiapa kutokanyaga kwa waganga sababu ni matapeli. Alisema hivi: Hey, Wakristo, nimeteseka vya kutosha. Waganga wamenikula pesa zangu hadi nimeamua kurudi kanisani kuombewa ili safari yangu iwe nzuri. Nimeachana na waganga kuanzia leo. Mwanasiasa huyu alilia. Hey. Okay. Nafikiria wakati mwingine ni nyaunyo mzuri. Unapokatazwa usiende kule, hawatakusaidia, usikii. 350,000 zimeenda. Haya. Na iwe funzo kwake na kwa wengine ambao wanapenda kwenda kwa waganga. Waganga wana msaada. Watakudanganya tu na maneno, kutabiria tabiria uongo hapo, utoe pesa wakule na wewe ubaki kwa mashida zako tu. Anyway, chaniache pale eneo la Teso yalifanyika hayo. Nikatoka kule basi nikaenda eneo la Ruiru mjini. Hapa Ruiru mjini, kidosho mmoja hapa alijipata pabaya kwa kumweka kinyumba mme wa mtu. Inasemekana kwa demu huyo alimwalika jamaa kwake na kumteka kimahaba huku akimlipa donge nono asahau familia yake. Mke wa jamaa alipogundua aliamua kwenda kumfunza adabu. Wewe, wanaume ni wengi, mbona tunatafuta mume wenyewe? Ukiona vyalea jua vimeundwa bwana. Kwa hiyo basi si utengeneze wa kwako. Yaani amechukua mume wenyewe alafu anamlipa asahau familia yake. How now? Damu yake. Mke wake alipojua, oh, mume wake amepotea nyumbani, ako wapi? Ako so and so. Akasema wacha nikamfunza adabu. Mke wenyewe, mume wenyewe ni sumu, wacha nao. Kaa mwaminifu, tulia, pata wa kwako, tuliza kwako, acha kisirani. Utajua ujue utachomwa na maji moto wewe. Haya, sema mume wenyewe na mke wenyewe ni sumu, tafuta wa kwako. Anyway, ni katika eneo la wapi? Ruiru mjini. Ndipo saa nyingine unafika mahali wanauana bure. Wacha kujitafutia kifo cha mapema. Ingaje pia kuua si vema, lakini mbona ujipeleke kwa wenyewe mpaka unamlipa pesa, unampa salary ya sahau familia yake? Shindwe mfululizo. Anyway, nikatoka kule nikaenda eneo la Kalambia kule Machakos. Kalambia kule Machakos, kioja kilishuhudiwa katika eneo hili mapasta waliposusia mazishi ya mama mmoja aliyeshukiwa kuwa kiongozi wa jeshi la nguvu za giza. Inasemekana kwamba siku ya mazishi ilipowadia, watumishi hao wa Mungu waliokuwa wameombwa na familia ya mwenda zake kuongoza ibada hiyo ya mazishi walikosa kufika. Ilibidi mama azikwe na wanawake waliosemekana kuwa wafuasi wake katika shughuli hizo za giza. He? Yani sijui hao wachungaji walifanya vizuri kukataa kumzika kwa sababu yeye ni kiongozi wa kikundi cha watu wa giza. Ai! Utakubali kwenda kumzika tu mtu unajua huyu alikuwa mfuasi wa kupiga vita kanisa. Na waliombwa waende kumzika, lakini mtu akishakufa. Okay. Haya, semi kitu. Unaonaje? Walifanya vizuri kukataa iwe funzo kwa wengine kama yeye, ama walifanya vibaya, wangeenda kuzika tu pale ndio angalau wangehubiria hao wengine waokoke. Sijui wasemaje. Naam. Na vile vile pia nimalizie eneo la Kuresoi kule Nakuru. Kuresoi Nakuru ambapo si kuna jamaa mmoja aliyefutwa kazi katika boma moja hapa Nakuru Kuresoi. Aliacha watu vinywa wazi alipodinda kuondoka akisema yuko tayari kuendelea kutoa huduma za bure. Inaarifiwa kuwa jamaa huyo amefanya kazi hapo kwa muda mrefu na juzi mdosi alimpiga kalamu bila kumpa sababu za hakika. Na akasema, hata kama unanifuta kazi mimi sina shida, nitafanya kazi hata kama ni hutanilipa. Jamaa alilia na mwajiri akabadili uamuzi. You know, sometimes unataka kuona kama mtu ako committed kwako. Akamwambia jamaa, mimi nimekufuta kazi, wewe enda. Jamaa akaangalia akamwambia mdosi, kama ni pesa zimekosekana sina shida, hata nitakufanyia kazi bila malipo. Ai, ukipata mfanyikazi kama huyo my friend, unamwacha kweli? Mdosi wake aliangalia akasema, fanya hivi, nimerudi kuajiri kazi. My friend, ai, wewe unakimbia kimbia hapa na kuleta kiherere, unasema nimefanyia kazi siku nyingi, unaanza kumtusi mdosi wako, unaanza kuongea mbaya. Huyu jamaa alimwambia tu sawa, acha nikufanyie kazi hata kama ni bure. Mdosi akamwambia fanya hivi, Nimekurudisha kazi, endelea na kazi. Haya, sometimes mtihani ukianguka, haya, ukifaulu, haya, maisha yaendelee. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za kwangu. Zidi kutafakari zaidi juu ya hayo ndani ya Pitapita za kwangu. Kuishi kwingi kuona mengi, kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.